Popote ulipo mtazamaji, ni kukaribishe kwenye taarifa yetu ya habari hii leo. Kwa mara nyingine tena, shirika la reli Tanzania TRC linapokea ugeni wa viongozi wa wanafunzi, kwa maana ya viongozi wa serikali za wanafunzi kutoka vyuo vyote Tanzania, Tanzania bara pamoja na visiwani. Wanakuja kushuhudia miradi mbalimbali ya kimkakati. Wametembelea katika daraja linalojengwa pale Salenda, lakini pia wamekuja hapa katika shirika la reli Tanzania TRC, hasa wakiangalia ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Mtazamaji, hebu karibu tuangalie kwenye taarifa yetu ya habari mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Tumsikilize basi kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Focus Makoya Sahani akielezea kwa kina kuhusiana na mradi huu kwa ujumla, akiwapa maelezo viongozi hawa wa serikali za wanafunzi Tanzania.
Mradi huu unatekelezwa na serikali kama ambavyo mnajua, lakini TRC chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ndio inasimamia mradi huu. Mpaka sasa hivi mradi wa standard gauge umetembelewa na wageni wengi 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 sana. Kwa hiyo sasa mshukuru Mungu kwamba na nyie mmekuwa mojawapo ya mabalozi wazuri kwenda kuwaeleza wenzenu mtakayokuwa mmeyaona. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hata kwenye vitabu na wino wa dhahabu na nyie mtaonekana kwamba mlitembelea standard gauge. Kwa sasa hivi mradi kama huu uko kwenye 60% kwa ujumla, 60%, lakini uko katika stages mbalimbali. Kwa mfano station yetu hii itakuwa ni station ya kisasa, itakuwa na maduka, itakuwa na mabenki na ofisi mbalimbali, itakuwa ni ya kisasa. Ukifika sehemu ambazo itakuwa na huduma zote ambazo ni za kijamii.
Katika hatua nyingine, mtazamaji, meneja mradi msaidizi kwa kipande hiki cha kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro, Injinia Ayubu Mdachi amezungumzia kwa kina kuhusiana na mradi ulipofikia, lakini kitaalam zaidi, hasa akielezea station hii pamoja na daraja hili ambalo linajengwa hapa station.
Kwa hiyo mradi jinsi ulivyo ni kwamba kuna kitu inaitwa viaduct, kuna daraja kama mnavyoona hapa kwenye, ngoja nionyeshe kidogo kwenye picha hapa. Hii picha mnayoiona ni daraja. Daraja letu lina urefu wa kilomita 2.5. Ina maana station hii standard gauge yetu itakuwa iko juu na hii mita gauge reli yetu ya zamani itakuwa iko chini. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunapanda tukiwa kwa juu, na kipande hiki kuanzia 0 hadi kilomita 30 ni kipande ambacho kimechukua gharama kubwa sana kwenye mradi huu. Kama alivyosema mkurugenzi kwamba square mita za hii station yetu ni almost 22,000. Na tukizungumzia spidi ya treni yetu, treni yetu itakuwa na spidi ya kilomita 160 kwa saa, itakuwa inakimbia kwa spidi hiyo, na itaweza kubeba axle load 35 ton. Sawa.
Tumepata fursa leo kutembelea miradi mbalimbali inayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Huu ni mradi wetu wa pili. Tunaona kasi ya Mheshimiwa Rais wetu mpenzi John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli miradi ni mizuri na inatia moyo, na sisi kama wasomi wa vyuo vikuu tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, tuko pamoja naye. Tunaona faida ya rasilimali zetu na jinsi zinavyoweza kutumika kwa idara zote.
Kusema kweli, la kwanza najivunia na mambo mazuri tumeona, na ni kweli tunafanya kwa vitendo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anafanya kazi kwa vitendo, na naamini kwamba taifa linakwenda kubadilika, na sisi kama wasomi ni lazima tuungane na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunaenda kupata mageuzi ya viwanda na maendeleo kwa taifa.
Mimi kwanza nipende kuchukua nafasi hii ya kuweza kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa mabadiliko ambayo ameweza kutuonyesha, kwa sababu mwenyewe nimefika hapa nimeshuhudia mambo mengi sana ambavyo awamu nyingine za marais wetu wa Jamhuri ya Muungano hawakuzifanya, lakini kupitia yeye rais wetu wa awamu ya tano ameweza kufanya mabadiliko ya miundombinu katika nchi yetu na kuweza kupelekea Tanzania kuingia katika kufika katika Tanzania ya viwanda.
Mradi huu utakuja kutatua changamoto nyingi sana kwa wananchi pia, lakini kwa wafanyabiashara, kwa sababu Maendeleo ya viwanda yanahitaji miundombinu bora, usafirishaji bora tunaozungumzia. Kwa hiyo reli itatusaidia kuongeza fursa nyingi za kibiashara, watu watakuwa na uwezo wa kusafirisha bidhaa zao kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, kuja bandarini. Kwa hiyo niipongeze serikali hii ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Na hapa natoa rai kwa wananchi wenzetu, sisi ni mabalozi wao wa vyuo vya elimu ya juu, lakini pia tunaposema tulipe kodi, hichi tunachokiona ndio kodi zetu au zile kodi za wananchi ndio zinatumika kujenga miradi hii. Hizi sio pesa zinazotoka mfukoni kwa mtu, lakini ni pesa za wavuja jasho. Rais wetu amekuwa ni muwazi, amekuwa ni rais mwajibikaji kwa kuhakikisha kodi tunazolipa zinatekelezwa kwenye miradi mikubwa kama hii.
Naam mtazamaji, nikushukuru sana. Hii ndio ziara ya viongozi wa serikali za wanafunzi kutoka Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Kama ambavyo unashuhudia wakiwa wamemaliza ziara yao hapa, wamejifunza mengi, lakini pia wakishuhudia kazi kubwa inayofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutuletea maendeleo. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Sami Omar akiwa nyuma ya kamera, mimi ni Beni Mwanantala. Nikushukuru mtazamaji, tukutane tena muda na wakati huu kupitia taarifa yetu ya habari. Asante, nami naelekea kuangalia reli ya kisasa.